Wahadhiri kutoka Taasisi ya Kiswahili Tanzania wamesema bado kuna makosa yanayofanywa na watu katika matamshi ya lugha ya Kiswahili, hali ambayo inadidimiza lugha hiyo kuonekana haikui kwa kasi kubwa kama inavyotakiwa. Wakiongea na Kurasa washiriki wa kongamano la pili kuhusu tafiti mbalimbali za lugha ya Kiswahili lililofanyika kwa muda wa siku 2 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wataalamu hao wameongeza kwamba hiyo yote inatokana na baadhi ya jamii inayozungumza lugha ya Kiswahili kujidharau mbele ya lugha za mataifa mengine.
Kwa hiyo kwa kazi kama hizi ambazo tunazifanya, tunasaidia kufikisha Kiswahili katika ngazi zote, hata sehemu za vijijini kabisa. Lakini jambo la msingi kabisa ni kwamba tunaziwezesha shule za msingi, walimu. Sisi ndio tunaoandaa walimu hapa, lakini machapisho yetu pia tunayaandaa ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafika katika ngazi zote pamoja na kule vijijini kabisa.
Hatukutaka kukimbilia katika nchi za watu huko kwenda kueneza Kiswahili. Sasa mwamko umekuja, watu wameamka, wameshasoma, wamejifunza na wanataka sasa waende. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba tunakwama wapi, mimi labda niseme kwamba hiyo ni kama hiyo yamepita hayo. Sasa hivi hatujakwama, yani tuko tayari kwa wakati wowote kwenda mahali popote kwenda kueneza Kiswahili.
Kwangu mimi kila mmoja na fani yake ni muhimu. Yule anayezibua vyoo ana kazi yake pale, kwa sababu kiziba pale hamna mambo. Wanahabari bila kuwatumia vizuri tutaishia kuweka tafiti kwenye mashubaka. Kwa hiyo tunatoa shime kwa wanahabari, shirikianeni na watafiti, enezeni maarifa. Tuna istilahi ambazo tunaziunda nyingi kuhusu majina ya nyadhifa na vitengo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuhusu istilahi za utafiti na kadhalika. Tusaidieni kuwaeleza wananchi kwamba kuna mambo mengi ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Watu wengi wanasema Kiswahili hakina msamiati, ambayo si kweli.